Kwa muda mrefu michezo imekuwa ikitumika kama njia moja ya kuepusha vijana kutokana na uhuni,uozo unaokumba jamii na familia. Kwa kweli hili limesaidia pakubwa, kama anavyoeleza Bwana Ali Mazrui, afisa wa shirika la kupambana na madawa ya kulevya na mihadarati nchini NACADA.
Sasa hiyo jua kama kungekuwa na mchuano, vijana hao wangekuwa katika bezi wanakula mogoka, wangekuwa katika maskani wanavuta vitu vingine, ama kule katika zile mango wanakunywa mnazi. Lakini mchuano huu umeweza kuwaleta hapa na kuwaleta hapa ili kuweza kujiepusha na mambo mengi ambayo wangeyafanya wakiwa kule nje. Na tunaomba michuano kama hii izidi kuendelea ili kuweza kuwaleta karibu hawa vijana ili kuweza kupata kitu ya kufanya. Manake vijana wasipopata kitu ya kufanya, ile energy wako nayo wanaitumia vibaya. Na unapata baadhi ya vijana, kuna mitaa mingine unaona vijana wanakataa watu wa mapanga, manake hawana kitu ya kufanya. Lakini katika sports ambao Majestic wameleta kama hii, inatusaidia sisi kama watu wa NACADA pia kuweza kuwapata wale vijana wakiwapa mahali kuweza kuwaongelesha na pia kuweza kuwatoa katika maskani ile ule wakati wao kutumia vizuri hapa kufanya mazoezi na kuchuana katika hizi mechi. Kwa hivyo tunaomba wafadhili waje wajitokeze, wapatne na Majestic. Majestic wanafanya kazi nzuri ya community, waweze kuwasupport, manake Majestic peke yake hawezi kuendeleza, lakini wanafanya kazi nzuri mpaka pale mahali wamefikia. Tupate wadhamini wengine wa sponsor ili tournament kama hizi ziweze kufanyika kila weekend, ili vijana wapate shughuli ya kufanya kuliko kukaa mtaani, kutoka katika zile bezi za mogoka, kukaa katika zile mangwe kule chini kunywa mnazi ambayo haiwasaidii katika maisha.
Labda una yapi ya kusema kuhusiana na zoezi hili lote, kwa sababu kutokea pale tulipoanza kufikia hapa round of 16, una yapi ya kusema?
Yes. Kwanza naweza furahi kwa organizers ambao wameorganize Champions League ya Zeus. Tumeona kwamba huu mchuano umeweza kuengage vijana wetu na venye Bwana Ali Mazrui, director NACADA, amesema saizi vijana wangekuwa kwa uharibifu ama uhalifu, lakini kidogo tumeweza contain.
Kwa upande mwingine pia michezo imekuwa njia mojawapo ya kukuza talanta na vipaji. Majestic Digital Talent Hub kupitia Majestic Charitable Trust Foundation inaangazia sana huu mwelekeo.
This live stream tunaifanya ili tuweze kukuza vipaji kwa mitandao, sababu aim yetu ni kukuza talanta.
Kabisa.
Kama anavyoelezea Mkurugenzi Mkuu wa Majestic Charitable Trust Foundation, Stephen Musyoki, mwelekeo huu unahitaji mikakati madhubuti inayozingatia matumizi bora ya majukwaa ya kidijitali na mbinu za kisasa za kujitangaza.
Changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo Kenya ni hiyo kuweza kuinua kipaji kutoka kwa ground hapa iweze kwenda kule juu. Na ndio maana tumeleta live streams, iwe yule mchezaji anaweza jituma mwenyewe, anaweza onekana.
Majestic Charitable Trust Foundation ikishirikiana na jamii ina ruwaza kubwa ambayo itafanikishwa hivi karibuni. Kwanza kuna kutambua vipaji,
Na wakati tumeidentify a player ambao tuseme is outstanding na anahitaji kushikwa mkono zaidi, tunamassign kamera moja, iwe hiyo kamera ndio mfocus jinsi anavyofanya mazoezi, jinsi anavyo kwa game, kwa sababu sisi ni watu wa community, tunafanya mambo ya community, so jinsi anavyojihusisha na community.
Kufuatilia wenye vipaji na kuwaweka kwa mitandao husika.
Then yule mchezaji tunamtengenezea documentary. Ile documentary tunaipost kwa social media platforms za kina Arsenal, kina Man U, ndio ile talent yake yeye mwenyewe, bidii yake iwe anaweza onekana pale nje.
Platforms,
Na katika hiyo hali tuko katika process ya kuwa accredited kama football agents, iwe sasa pia tunaweza uza na kununua players.
Kushirikiana na walengwa na wafadhili ili kufanikisha malengo.
Ndio katika ile la kuwa tumemtengezea documentary, tumempost maybe kwa Bandari, wapi, Tusker ama huko Arsenal, Bayern, iwe yule mtu ambaye ana interest na yule player, tunaweza pia simuengage kama agents, ndio tunaweza muuza yule player, hata sisi tupate mapato kidogo. Kwa hivyo sisi tuko hapa kuinua talanta kupitia mitandaoni, kupitia our live streams.
Kuinua talanta.
I think we have the best live stream. It has never happened for local football. This is the first time even I think in the world actually to live stream it on Facebook. Ni ngumu sana. So we are doing all sports. Jana tulikuwa kwa rugby.
Kujenga studio za kisasa.
Tunatengeza studio kama zile za SuperSport, that is a football analysis studio. Ambapo sasa kutakuwa na wale wataalam kwa studio zetu Watakuwa wakidiscuss kuhusu game na haswa hasa kuhusu players.
Kufanya matangazo ya moja kwa moja, yani live streams, ili kuonyesha ujuzi na vipaji vilivyo mitaani na mashinani. Palipo nia, hata njia ipo. Majestic Digital Talent Hub inaelekea hapo. Caxton Musyoka, Majestic Digital TV.